Ni wakati mwingine tena tunakutana ndani ya Battle TV kukuletea habari za michezo ambazo zimepata ku make headline sana siku hii ya leo, na hii ni Sports Battle inakuangazia moja kwa moja mpaka kwenye klabu ya wananchi Dar es Salaam Young African pamoja na klabu ya wanalambalamba uza skrimu hao wa jiji la Dar es Salaam, nazungumzia Azam Football Club. Moja kati ya habari ambazo zimepata ku make headline sana wiki hii nzima ni mchezaji ambaye ni tegemezi katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young African, namzungumzia Feisal Salum, kuhusishwa na kutimkia katika klabu hiyo ya wanalambalamba wauza ukwaju wa Chamazi, matajiri wa jiji la Dar es Salaam, nazungumzia Azam. Feisal Salum amekuwa amehusishwa sana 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 wiki hii yote kutimkia katika matajiri hao wa jiji la Dar es Salaam. Ilielezwa kwamba Azam waliweka milioni 16 kuhakikisha wanainasa saini ya mchezaji huyo ambaye ni mwamba wa Jangwani katika klabu ya wananchi, mwamba kutoka katika visiwa vya Karafuu Zanzibar, mwamba kutoka Unguja, kijana mwenye marashi yake kwelikweli ya Iriki na Karafuu, Feisal Salum Feitoto. Sasa habari zinasema baada ya Feitoto kuandika barua ya kutaka kuondoka kutimkia katika klabu hiyo ya Azam, lakini viongozi walionekana kupinga, walimuweka chini na kujaribu kumshawishi. Jana juzi kati zikaelezwa tetesi kwamba Feisal amekubali, lakini leo nakuletea mapya ambayo yapo ndani kutoka kwenye chanzo cha habari ambavyo imetupenyezea habari hii kwamba Feisal Salum kwa sasa hivi moyo wake umekataa katakata kuendelea kuitumikia klabu hiyo, lakini pia hata rais wa klabu ya soka ya Yanga mpaka sasa hivi inaelezwa kabisa ame give up kuendelea kumshawishi mchezaji huyo kuendelea kukitumikia kikosi hicho cha wananchi Dar es Salaam Young African. Lakini pia inaelezwa kocha Nabi naye pia amewaambia viongozi wa klabu ya Yanga kwamba waachane kabisa na Feisal kwa sasa hivi kwa sababu ameshachagua moyo wake sasa hivi unaelekea wapi. Kwa hiyo waachane naye kwa sasa hivi, afate pale ambapo moyo wake umependa kwa sasa hivi, kwa sababu wakiendelea kumhimiza, wakiendelea kumshawishi, akirudi kucheza Yanga hata kuwa kwenye mapenzi yale kama ambavyo alikuwa nayo zamani, hata kuwa na moyo ule wa upambanaji kama ambavyo alikuwa nao zamani. Kwa sasa hivi Feisal Salum anafuata donge nono pale Azam, ambapo milioni 16 imewekwa mezani na bonus, wengi wanaeleza inaweza ikafika hata milioni 25 bonus kujumlisha na mshahara wake, lakini pia gari ambayo Azam wameiweka kwa mchezaji huyo Feisal, mafuta bure pamoja na nyumba ya kifahari ambayo Feisal Salum amepewa. Taarifa nyingine ambazo nimezipata ni kwamba Feisal Salum kwa sasa hivi hayuko jijini Dar es Salaam wala hayuko Zanzibar wala hayupo kwenye viunga vya Azam katika kambi yake ambayo tunajua iko kule Chamazi, bali inaelezwa kwamba Feisal Salum sasa hivi yuko Dubai, na Dubai huko amepelekwa mapumzikoni na klabu ya soka ya Azam. Mabosi wa Azam wameona wampeleke, wamhamishe kabisa kijana, wampeleke mbali kidogo, ili mradi akalifresh akili yake pamoja na mambo yote ambayo yametokea. Feisal Salum inaelezwa kwamba ameshawishiwa na viongozi wengi wa Yanga akiwemo Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ambaye ni shabiki wa Yanga tunamjua, lakini pia ni mwanachama wa Dar es Salaam Young Africa. Alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamemshawishi. Lakini juzi pia hata aliyekuwa msemaji wa klabu ya Simba baadaye akaenda Yanga, Haji Manara alisema kwamba amejaribu kutumia muda mrefu kuongea na Feisal Salum kuhusiana na swala la kubaki Yanga, lakini mpaka sasa hivi Feisal kachomoa betri, Feisal hataki. Na nguvu ya viongozi wa Yanga inasemekana imehamisha kulipiza kisasi kwa wachezaji ambao wako pale Azam. Nazungumzia James Akaminko pamoja na Kipre Junior. Wachezaji hao Dar es Salaam Young African wameandika barua ya kuwahitaji. Watu wanakuambia Azam wamefanya hivyo, Yanga wamefanya hivyo kulipiza kisasi juu ya Azam baada ya kumtaka mchezaji wao Feisal Salum.
Na kumuhamisha mawazo kabisa ya kubakia Yanga. Kwa hiyo Yanga nao wametaka kutengeneza kidonda. Mfuatiliaji, unaweza kaacha komenti yako kuhusiana na mambo yote ambayo nimekuletea na habari ambazo zinaendelea kuhusiana na Feisal Salum kugoma kabisa kuitumikia klabu ya wananchi, na rais wa Dar es Salaam Young Africa ame give up kuendelea kumshawishi mchezaji huyo.